Precision Air ilikata bima, imekata bima, na kama imekata bima kutoka kwenye kampuni gani? Kwanza nitoe pole kwa niaba ya sekta ya bima kwa majanga yaliyotokea. Kampuni ya Precision ilikata bima halali na ilikatia kwa kampuni yetu inaitwa Tanzindia Insurance Company Limited na imeshirikiana na Tanzania Reinsurance Companies na kuna reinsurance arrangement kadhaa kupitia reinsurance broker anaitwa Marsh, na riski hii inaweza kulipwa na reinsurance companies, insurance companies za Tanzania na hizo za nje. Kwa ufupi ni sum insured au kiasi kilichokuwa insured kwa Precision Air ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50, na kuna hizo za abiria ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 170. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kibima utachukua muda kidogo mpaka uchunguzi wote ufanyike, utaratibu wa kusecure hizo bima claims kutoka kwenye reinsurance market za kimataifa utafuata. Inaweza ikategemea muda, uchunguzi ukiisha watu watalipwa.
Abiria alikuwa kwenye ndege, ndege imeanguka, amekufa na waziri mkuu amemuona. Sasa anasubiri uchunguzi gani huu ambao utasema alipo au asilipo? Huyu amekufa na waziri mkuu amemuona na wote tumemuona, walikuwa 19. Sasa uchunguzi unahusu nini hapa? Wewe sema baada ya mwezi mmoja utawalipa, sawa, lakini ichunguzwe nini? Ndio mambo aliyozungumza Mheshimiwa Spika na watu hapa. Hawa watu wamekufa na ni 19 na wameonekana. Sasa uchunguzi upi?
Kwa vyovyote vile watalipwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ajali za ndege hazina utata wowote. Uchunguzi hapa niliozungumza Mheshimiwa mjumbe ni kwamba lazima watoe taarifa ya ajali, lazima watoe hizo statistics, lazima wafanye hizo arrangement za kulipwa, lakini sisi tutasimamia na lazima watalipwa haraka iwezekanavyo.
Kila mtu ameshuhudia, ameeleza, tumeelezwa vizuri hapa kwamba ajali ile imetokea, wahanga ni kiasi gani, waliofariki ni kiasi gani. Kwa hiyo tunaomba Mkatira kama regulatory authority, nendeni mkasimamie bima iliyokatiwa katika shirika lile iweze kulipa watu wale wote waliopata ajali, kwa maana maiti, wale waliofariki na wale ambao wamenusurika. Tunaomba sana hilo.